Huwa najiuliza uhondo wa mapishi ni kitu gani? Nikasema hapana, leo ngoja nije moja kwa moja mpaka hapa Mbezi Beach kwa mwenye uhondo wake wa mapishi ili aniambie kwenye huo uhondo kuna nini. Hili ni pishi letu na leo niko hapa sehemu ambapo ni nzuri kabisa, kuna mandhari ya kuvutia, mandhari ya kupendeza, panafahamika kwa jina la Uhondo wa Mapishi. Unataka kujua huyu ambaye yupo jikoni siku ya leo ni nani na uhondo wa mapishi ni anatuwekea kitu gani na kitu gani, na uhondo wa mapishi pia unapatikana hapa. Sasa ukitaka kufahamu unapatikanaje, kaa hapo hapo ili uweze kutazama, uweze kujua ni nani ambaye tuko naye leo jikoni. Hili ni pishi letu, tunasema kula kujilamba. Nikukumbushe tu kuwa nimepewa nguvu na madhabahu ya Yesu. Nazungumzia Fresh Spring Fellowship kwa mtumishi wa Mungu, kuhani na mwalimu Musa Richard Mwacha, baba lao. Mimi ni Salma Juma, tuko hapa, twende jikoni tukaangalie kitu gani ambacho kinachopikwa. Kaa hapo hapo. Ya mtazamaji, tayari nimeshafika. Nikwambia leo napika na mwanamke wa Kiswahili. Huyu hapa si mwingine bali ni DinaMarios, niko naye hapa na ndo mpishi wetu hapa. Dina, mambo vipi?
Tajua hujui. Poa.
Za kwako?
Nasikika, wananisikia?
Unasikika, unasikika.
Safi.
Unaendeleaje?
Fresh, karibuni
Leo nataka ni ile uhondo wa mapishi kwenye pishi letu kule kujilamba.
wa mapishi. Kwenye pishi letu kula kujilamba.
Habari ndo hiyo.
Sasa bwana, leo kwa sababu mmekuja, mmenikuta na mimi niko busy napikia wateja, nikasema niwapikie kitu cha haraka kitamu.
Kinaweza kuchukua kama dakika ngapi?
Dakika chache sana.
Dina nakuhesabia, ngoja niangalie hapa. Ya, dakika kama ngapi? Tuna 10.
Nipe 10. Yes.
Basi sawa, nimeshaweka hapa.
Yaani hata 10 nahisi ni nyingi.
10 ni nyingi.
Maana hapa mafuta yakishapata moto, tukaweka kitunguu, yaani ni kama tushamaliza kupika.
Ehe. Ndio. Tulishamaliza kupika. Chakula hiki kinaitwaje kwanza? Unachotupikia leo?
Hii watu wengi huita vuruga. Vuruga inapikwa kwa style tofauti tofauti. Kuna wengine wataweka manyanya, makaroti, manini, ila mimi napika my style. Vuruga yangu mimi itakuwa ya kiuhondo wa mapishi.
Yaani vuruga yako wewe ni ya uhondo wa mapishi, hapo nimekuelewa.
Chips tushazikaanga. Vitu vyote tushaviandaa.
Hiyo ni nyama.
Nyama ya kukaanga, hizi ni sausage, umeziona?
Ehe. Ehe. Ndio.
Alafu hizi ni firigisi.
Sausage umeshazikaanga hizo.
Zimekuwa steamed kidogo, nitazikaangia humu zitajinini sawa. Kwa hiyo kinachofuatia tu ni kuweka zile spice, tomato, nini nini, kitu kinakuwa tayari. Umeelewa?
Nimeelewa. I say na ehe.
Sasa nahisi kitunguu chetu kama kipo tayari hivi.
Ehe, mafuta huku yameshapata moto, kwa hiyo unaweka kitunguu.
Kumbe ni mafuta, nimesema kitunguu.
Ni mafuta. Sasa Dina, tukizungumzia wanawake watangazaji, wewe ni miongoni mwa wanawake ambao kwa kweli wanani-inspire sana tena sana. Ni wewe, hebu natamani kujua ilikuwaje mpaka ukaamua kuingia kwenye fani ya utangazaji?
Maisha. Maisha unapoamua kujitafuta, unajitafuta katika vile vitu ambavyo unaamini ni vipaji vyako.
Eh.
Umeona eh? Utangaza ilikuja, mimi napenda kusikiliza radio, kufuatilia radio toka wadogo nyumbani kwetu tulikuwa tunasikiliza radio. Nafikiri labda mimi ndo nilikuwa msikilizaji ambaye nikirudi nyumbani nakaa hivi kabisa.
Unaitegea.
Naitegea, nasikiliza radio.
Eh, ndio.
Umeona? Kuna wakati nilikaa kwa babu yangu, radio kulikuwa kukiamka saa 12 unaisikia mpaka saa 3 usiku ndo inazimwa.
Ehe. Ndio.
Yaani inakaa pale hamna mtu anaishika. Kwa I think nilikuwa napenda radio kwa staili hiyo, lakini sikujua kama destiny yangu ilikuwa inanileta kwenye radio. Hivi hivi katika kuongea ongea wakati huo nimeshamaliza A level, nikakutana na mtu tu akaniambia, wewe una sauti nzuri, yani katika mazungumzo.
Yaani kwamba ukizungumza.
Una sauti nzuri, yani una matamshi mazuri, umewahi kuwaza kuwa mtangazaji? Sasa nikaanza kuona, mtangazaji tena.
Utangazaji tena.
Akaniambia, hey, una sauti nzuri, unaweza kuwa mtangazaji. Na mimi ukiniambia una interest, nitakusaidia.
Ehe. Huyo mtu alikuwa yupo kwenye fani.
Sasa yupo kwenye maisha ya watangazaji na kwenye media ni mdau.
Ehe.
So to me ilikuwa kama challenge. Nikasema nikiwa sema ninataka kutangaza atanipeleka. Basi anipeleke tu.
Ehe.
Yaani mimi nikaa namchallenge kwanza nilimwona kama tapeli au ananitaka huyu.
Ehe. Alikuwa mwanamume. Mambo ya kutaka na
Mwanaume.
Nikasema huyu ngoja, Yesu anajifanya ananipeleka.
Ehe.
Unajua siku hiyo hiyo niliondoka naye.
Ehe. Ehe.
Nikamwambia twende nipeleke.
Twende, niko tayari.
Niko tayari.
Ehe.
Kwa akanipeleka.
Lakini hakuwa na interest kwamba anakupenda.
Mtu mzuri kabisa, mtu mzuri kabisa.
Mhm. Mm.
Kwa hiyo akanipeleka bwana, kiutani utani huwezi amini, akanipeleka Times.
Mm. Mhm. Mm. Mhm.
So kila kitu kilianzia pale.
Ako hapa kinacho huku tunapiga story, huku tuko jikoni. Hapa unaweka tomato paste.
Hapa tu. Hii ni tomato paste, yala.
Mhm.
Tomato paste natumia Nari.
Ehe.
Hii ni product. Unajua sasa hivi tunazo nyingi, lakini hii naipenda.
Tunazo nyingi lakini hii ndo the best kwako.
Kwanza ina nyingi, ina ngoja kwanza, ngoja kwanza kabla tujaungua.
Mhm. Mhm. Lakini mwanamke anasema sharti ungue, usipoungua bado jiko hujalijua.
Hapa tunapata rojo kwa urahisi tukitumia hiyo.
Ehe. Ndio.
Maana lengo letu tupate huu rojo ambao
Aha. Mm, mhm.
tutautia viungo.
Mhm. Ah, naona sosi lenyewe.
So unaona urojo unakuja kwa haraka.
Ah, kwa kweli Nari iko best.
Sijataka kutumia nyanya nyanya, Tutachelewa.
Mhm. Tutachelewa. Tumerahisishiwa mambo siku hizi.
Ukiwa na tomato paste na huyo ndio Nari, tunawahi.
Mhm. Tunawahi. Naona sosi yako.
Tumesema dakika 10. Una count?
Nakuhesabia mimi niko nakuhesabia dakika hapa.
Sawa.
Kwa hiyo ukafanikiwa kwenda.
Kwa ndo tukaanzia hapo, yani interest ndo ilianza hapo.
Mm.
Sasa ukishakuwa umejaribiwa unaona kumbe hichi kitu naweza.
Mm. Mm. Na ulipofika tu Times ukapewa kipindi.
Hapana, nikaambiwa huyu awe anakuja, anaingia, anaangalia watu wanafanyaje.
Mm. Bench. Mm.
Umeona? Kwa na mimi nikaanza kuangalia watu wanafanyaje.
Mm.
Sasa hapa
Mhm.
tutaweka hii ni garam masala.
Hiyo ni hiyo garam masala.
Mara nyingi ina spice mchanganyiko.
Mchanganyiko ndio. Mhm.
Kwa hiyo tutakuwa tuna flavor mchanganyiko humo ndani.
Mhm. Mhm. Garam masala hiyo.
Garam masala. Alafu hii ni pilipili ya unga.
Mm. Mm. Pilipili ya unga.
Si unasikia, umeshaanza kusikia?
Na wanasema kusikia tunahisi.
Unasikia? Unavuta harufu.
Navuta harufu.
Kama unapenda pilipili, pilipili ya unga ni vizuri zaidi.
Hiyo mhm. Hii ni pilipili ya unga. Aha.
Tutumie pilipili ya unga.
Mhm. Ah, se Dina, kuna kaharufu fulani kanakuja, harufu kanakuja.
Kanakuja.
Najua mwanamke yuko jikoni.
Sasa hapa tutaweka vitu vyetu.
Mm. Ehe, hizo sausage hizo.
Tutaweka sausage, tutaweka firigisi, tutaweka nyama.
Hizo ni firigisi. Mhm.
Hivyo yani.
Wow. Mm. Yaani hapa hata kwa muonekano tu kitu kinavutia.
Kuna kitu.
Yaani mpaka hapa inaleta muonekano. Mm. Hasa Dina, tunaendelea kupika. Umekuwa ni mwanamke, umekuwa ni mtangazaji ambao uko watu wengi, una watu wengi. Mimi nasaga Dina na kijiji chake. Hata leo ukiamua kuchukua nafasi, sasa tunaingia kwenye chakula, ukiamua kuchukua nafasi kugombea, lazima kura utapata.
We.
Unahisi watu ni kwa nini umekuwa na fans wengi sana? Siri yako ni nini?
Nafikiri mimi kilichonifanya nifike hapo ni ile kufanya kazi sio nyuma ya mic, nje ya mic.
Mm. Mm. Mhm. Nje ya mic.
Kwa sababu watangazaji wengi wa radio unakuwa tu kwenye kichumba unaongea peke yako, afu kuna watu nje wanakusikiliza.
Mm. Mm. Mhm. Mm. Hujui nani anakusikiliza.
Tunaweka ndimu.
Na tunaweka ndimu.
Yala.
Okay.
Yani hujui nani anakusikiliza.
Ili tupate. Mhm.
Kwa hiyo una assume kuna watu wengi wanakusikiliza, wanakufuatilia, lakini huwajui ni nani, hujawahi kuwaona.
Ndio. Mhm. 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 Mhm.
So mimi nilitengeneza mfumo wa kuwa na movements zangu outside the mic.
Mm. Mhm. Mhm.
Ndio kama hivyo event za wakina mama, event tunaweka sasa hii chips yetu.
Mhm. Hapo sasa tunaweka chips. Sawa.
Kwa hiyo nikatengeneza movements za watoto, kwa sababu mimi na event hadi za watoto, za vijana, umeona?
Mhm. Mhm. Ndio. Eh.
Magroup tofauti kulingana na
Mm.
watu wanaonifuata.
Mm.
Kwa hiyo na kila leo naongeza kitu.
Mhm.
Mambo yako mengi.
Kwa kupitia watoto wananikutanisha na wazazi wao, mama, baba. Uko tu supermarket unatembea zako unashangaa vitoto, auntie, auntie.
Hongera sana. Sasa mimi nimeanza kufuatilia toka miaka ya nyuma sana.
Sasa ndo tunavuruga hivi.
Hapa ndo vuruga lenyewe hili.
Tunalivuruga sasa.
Basi sawa, huku tukiwa tunaendelea kuvuruga. Na hapa inachukua dakika ngapi ili kumalizika?
Tunachotakiwa ni kuhakikisha kila chipsi,
Kwa sababu bado dakika zako na kuhesabia bado unazo za bado.
mimi si nilikwambia zinaweza zisifike.
Uko on time.
Yaani hapa inatakiwa kila chipsi hapa ipate sauce.
Ile sosi yenyewe. Aha. Sasa nilikuwa na kufuatilia sana miaka ya nyuma. Kuna wakati unasikia kwenye kituo kikubwa sana, ulikuwa unasikika kupitia Clouds FM. Lakini vitu vimo, mambo yapo.
Jamani, unaona vitu vilivyomo? Umeona mambo? Yaani hapa unatakiwa ukila sausage, ukila firigisi, ukila nyama.
Ehe.
Yaani mdomo wako usipungukiwe.
Usipungukiwe.
Muda wote una uhondo, yani uhondo, uhondo wa mapishi.
Una uhondo wa mapishi. Sasa mara ghafla tukawa hatukukusikii ukapotea kwa muda mrefu. Changamoto ilikuwa ni nini?
Kwa wakati ule nafikiri tu ni ofisi yenyewe labda iliona huyu mtu ana jipya. Tunahitaji kubadilisha mifumo. Ndio nikawa niko pembeni.
Lakini umejitafuta, umejipata. Sasa natamani pia kujua.
Life goes on.
Ehe, sasa hivi tunasema umejipata.
Sasa ngoja watuletee sahani.
Ehe, ili kuweza kukutenga vizuri.
Aisha! Naomba sahani kubwa ile ya duara. Hapa sisi tushaivisha in short.
Tumeshaivisha mambo tayari hapo.
Tayari.
Kweli, sababu hapa nikiangalia muda bado dakika 3 ili zitimie zile dakika 10 ambazo ulikuwa umeniahidi.
Sasa sitaki ikauke, itabidi nizime jiko.
Na haitakiwi kukauka. Kama jinsi kilivyo. Sasa Dina, natamani hiyo ehe, natamani kujua dhumuni la wewe kuamua kuanzisha Kitchen Party Gala ni nini hasa? Yaani lengo, sababu tunajua tukizungumzia Kitchen Party Gala tunamzungumzia DinaMarios.
Dhumuni, of course, kwanza ni mawazo ya watu wawili. Kuna my partner anaitwa Vida, hamjamkuta leo. Atakuwa ana mishe zake nyingine huko. Tulitambua ile gap ya wanawake, ukiacha majukumu ya familia, kazi, hamna kitu kingine. So tukaamua kutengeneza space ya mwanamke kwenda mahali kufurahi, kuburudika. Cause mwanamke ambaye tayari yupo nyumbani ana majukumu, sehemu pekee ya yeye kuburudika labda ni akienda kitchen party.
Akienda kitchen party.
Sawa? Au akienda send off au harusi.
Ndio.
Lakini kwamba kuna siku atatoka out na marafiki zake waende waserebuke, wasikilize vitu vinavyowahusu ni nadra. Kama vipo basi ni wachache ambao bado social life yao ipo stable. Unajua sisi tukishaingia kwenye majukumu we forget about our social life.
Ndio.
Yaani maisha yetu ya kujiachia, tunakuwa na majukumu tu. So tukaona hiyo ombwe, tukasema tu create hiyo space, hilo jukwaa, wanawake wawe wanavaa, wanapendeza, wanakuwa wanatoka.
Unavaa. Na tunapendeza. Jamani, wanawake huwa tunapendeza.
Wanapendeza, wanatoka out na marafiki zao, na ada mama mkwe wako njoo naye, si ni mwanamke? Mama yako mzazi njoo pale.
Njoo naye.
Tutaongelea ndoa, malezi, afya. Na kadri miaka inavyoenda tunaona the way mwanamke anavyobadilika. Nao mwanamke kwa kiasi kubwa anaongelea uchumi.
Ndio.
Kwa hiyo na wewe jukwaa unalibadilisha. Sasa hivi unaanza kuongelea fursa nyingi za pesa, uchumi, mikopo. Kwa hiyo tunaongelea more of money na pesa, kilimo, yani yale maeneo ambayo mwanamke anahisi yatamstawisha kiuchumi. Lakini pia mwanamke kuna mambo ya law, kuijua sheria yake, haki zake, ukatili sasa hivi kama unavyoona umetaradadi.
Aha. Yeah.
Ulikuwepo lakini sasa hivi naona kama tunausikia zaidi.
Uko, kila siku tunasikia matukio kwenye vituo.
Matukio mapya. Sasa tukiwa pale tumekutana, tunafurahi na tunapeana taarifa na tunapeana maarifa.
Ndio.
Ukirudi nyumbani umetoa stress, umecheza mziki, unarudi viatu umeshika mkononi.
Mmebadilishana namba, connection, ehe.
Umekutana na mtu anataka ulichonacho, una bidhaa unamuuzia. Sawa?
Ndio.
Kwa hiyo hicho ndo ambacho tulikitafuta na nashukuru Mungu tunaenda vipi? Vizuri.
Mnaenda vizuri. Na kwa mwaka huu umejipangaje?
Yala.
Taratibu taratibu vitu visije. Wow.
Vitu visije vikamwagika.
Visije vikamwagika. Hongera sana.
Hofu yangu ipo kwenye ladha. Sio ladha itakuwa nzuri.
Sasa si mbona vitu ulivyoviweka naona viko super.
Ngoja tuone.
Mbona unakuwa na wasiwasi Dina?
Na wasiwasi. Si unajua napikia kituo cha TV.
We.
Napikia kituo cha TV.
We mwanamke wa kujiamini, wasiwasi unatoka wapi?
Kwa na wasiwasi. Chumvi isije kaa imezidi. Pilipili kaa imezidi.
Vitalika tu. Kwa hiyo kwa mwaka huu umejipangaje?
Mwaka huu bwana tunasherehekea miaka 15 ya jukwaa letu.
Hongera sana, hongera.
Asante sana. Ambalo litakuwa na mambo mengi. Tutakuwa na shughuli yenyewe mwezi wa 4 mwanzoni, lakini pia tunatengeneza siku 6 za kuwaweka wanawake pamoja kuonesha biashara, huduma tofauti tofauti wanazofanya na wengine kuja kuzichukua au kuziona. Maana yake ni expo.
Yeah.
Tunasema International Women's Business Expo.
I see. Hongera sana, tunasubiri. Tunaona pia umechaguliwa kuwa mjumbe wa kamati ya maandalizi.
Kaeni hapo vizuri, tunakuja kumalizia maongezi hapa.
Tunakuja kumalizia maongezi hapo.
Si ndio tunaenda sasa.
Mjumbe kama mjumbe, twende. Niko na mjumbe, mtazamaji, niko na mjumbe wa kamati ya maandalizi ya siku ya wanawake kwa mwaka huu 2025.
Ndio.
DinaMarios atatuambia kwa nini amechaguliwa kuwa mjumbe. Wajumbe, nikwambie tu kwamba kipindi hiki kimepewa nguvu kubwa na madhabahu ya Yesu.
Wajumbe ndio sisi.
Nazungumzia Fresh Spring Fellowship kwa mtumishi wa Mungu kuhani na mwalimu Musa Richard Mwacha. Niko Uhondo Mapishi, niko hapa na niko na DinaMarios.
Ina pilipili
Tayari chakula kimeshaiva, sasa ngoja tuende mezani tukapate testi.
kwa mbali.
Takwambia hii ndio pishi letu.
Kwa mbali ila Lola hawezi kula.
Kula kujilamba.
Si ni mtoto. Hilo ni vuruga la uhondo wa mapishi.
Vuruga la uhondo wa mapishi.
Kwa hili vuruga mwanangu, kwani humu ndani naona kuna sausage, naona kuna nyama,
Firigisi, kuna nyama.
Uncle Jim, ungechesi kwanza uone, kwa sababu vitu vingine vimejichanganya hapo.
kuna
Dina nakwambia lazima
Nyie endeleeni.
Kula kula kujilamba.
Sasa mjumbe kama mjumbe. Tuambie unahisi kwa nini umeteuliwa kuwa mjumbe wa kamati siku ya wanawake duniani kwa mwaka huu 2025?
Nafikiri ni kwa sababu tu ya ile influence yangu kwa wanawake na zikizungumzwa events za wanawake. Sio nikwambieje, kwa sababu kinachoenda kufanyika si ni tamasha la wanawake.
Tamasha la sisi wanawake.
Unapoongelea tamasha la wanawake lazima umtafute mtu ambaye ana experience na matamasha na uandaaji wa matamasha ya wanawake. So I think hicho ndo kilichonifanya niwepo, kwa sababu I have experience na ule mshawishi wa kuwaambia wanawake tufanye hivi, twendeni hapa.
Mimi nikupe hongera.
Yeah.
Kwa kweli mimi nikupe hongera, natumaini kwa mwaka wa 2025 kuna jambo kubwa litakuja kwa wanawake. Jamani, mnakionaje chakula? Mimi naona kiko super.
amazing. I mean, kumbe kuna firigisi jina.
Chakula kina balaa.
Hey, hapa kama uone.
Alafu uzuri zaidi kuna sausage.
Kuna sausage pia. Dina, huku tukiwa tunaenda kumaliza na wazo la Uhondo wa Mapishi, ulitoka pia kuanzisha sehemu yako kama hii ya chakula?
Kuna sausage. Kula kujilamba.
Haya, natafuna basi.
Wewe tafuna tu.
Pale unapopika chakula chako mwenyewe wewe ndio unakila kwa wingi, afu wengine wote wanaremba. Shauri yenu. Mimi napenda kupika. Napenda kuhost. Maana nikisema kupika haitoshi.
Kuhost nakuelewa.
Napenda kuhost watu, iwe nyumbani kwangu, iwe hapa, hata kwako ukiniita. Mimi ni yule nikifika nyumbani kwako, naweza nikaanza kukagua kwanza mazingira yapoje.
Sinakumbuka nakumbuka Dina, nakumbuka
Kuna kitunguu, kuna nyanya, unapikaga upiki?
ulihakikisha Nandy anapelekewa vyombo. Nikupe hongera kwanza kwa hilo. Ulihakikisha vyombo vinaenda kwa Nandy. Mimi nikupe hongera sana.
Tunaenda kumsaidia mdogo wetu.
Umefanya jambo zuri.
Mdogo wetu amefanya vizuri muziki.
Ndio.
Anatembelewa na wageni wakubwa.
Ndio.
Ndio.
Sasa labda kuna vitu vidogo vidogo hajavijua, ndio dada zake tunaingia sasa.
Aisee, mlifanya kitu kizuri sana.
Mdogo wangu we, vyombo hivi hapa, meza tunaipamba hivi.
Na mliipamba anakula.
Hapa hata akija Beyonce anakula. Umeona eh?
Hatari wewe.
Kwa hiyo mimi hata nikija kwako ukiniambia jiko lile, naanza kupika.
Sasa Dina, kwa kumaliza, una kipi cha kumwambia yule mwanamke anayekutazama? Ehe.
Aha, nishati safi.
Mhm.
Nimekuelewesha, umeelewa?
Ehe.
Chakula hicho.
Wanakuchanganya hawa.
Kapika mwenyewe
Sina njaa.
Mhm.
alafu
Mhm.
Yaani nishati safi
anakimbia vizuri.
Mm.
kama nilivyokueleza, nyumbani, ofisini, kwenye biashara, yote tunatumia.
Mhm. Mhm. Mhm.
Na pia tunahamasisha.
Mm. Mm.
Na uzuri makampuni mengi haya ya gesi tunashirikiana nayo.
Mm. Mm.
In a way hata kwenye kazi zetu sisi za media tunafanya hata uwezeshaji kwa kina mama.
Mm. Ndio.
Tunatoa mitungi bure, ili mradi tu kuhakikisha wanawake wa Kitanzania, hata vijana, kwa sababu kuna vijana wanapika.
Mm. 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 Sahihi.
Mabachela na kajiko kake kadogo kakupikia chai na mkate.
Mm. Mm. Mhm.
Tunawapa mitungi ya gesi.
Hakika hongera. Sasa kwa kumaliza, una kipi cha kumwambia mwanamke anayekutazama sasa hivi, yule ambaye amekata tamaa, huenda ni single mother, wanaume siku hizi wameongoza kwa kutukimbia, tunalea watoto wenyewe, tunapambana wenyewe. Hebu zungumza naye. Mm.
Sawa. Yaani Jimmy wewe, mbona hamna pilipili?
Jimmy kaaga mashindano.
Kashiba supu.
Mashindano kweli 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 kweli.
Kashiba supu mwenzenu.
Mhm.
Alianza na supa. Na supu.
Kwanza nataka niseme kwamba single mother sio title, sio cheo.
Mhm. Mhm.
Jojo, nyanyuka, kuna
Watu wengi tunapendaga kuiongea single mother kama vile ni yani ni kama ni kitu cha kama ni cheo fulani ambacho kitakusaidia kitu.
Mm. Mm.
Hapana.
Mm.
Ni situation tu.
Ndio.
Kinachomata ni wewe ni mtu, una mikono miwili, una akili,
Mhm. Oda sasa chakula.
una maarifa, una utashi, pambana.
Mhm. Mhm. Ndio.
Uwe single mother or umeolewa, maana kuna watu wengine wako kwenye familia na kwenye ndoa, lakini wao ndo wanapambania familia.
Ni kweli.
Sijui umeelewa?
Mhm.
Yaani yeye mwenyewe kwenye ndoa yuko na mume na watoto, lakini yeye ndo mwamba.
Mhm. Mhm. Yeye ndo mwamba.
Yeye ndo anaingia mtaani. So huyo naye ni single mother.
Mhm. Hapana.
Kwa hiyo ndo maana akasema single mother sio kitu cha kukibeba mabegani.
Mhm.
Pambana.
Mhm.
Tafuta taarifa, tafuta maarifa, jitafute, jitambue.
Mhm.
Kuna kitu unacho.
Eh.
Kuna kitu unacho umekibeba ambacho kitakutoa.
Kitakutoa
Kama sio kwenye mikono yako, basi kwenye, nikisema mikono labda kusuka, kuunda vitu, kutengeneza vitu, kupika kama hivi, Umeona kwenye akili yako kuna vitu utakuja navyo tu.
akili yako. Mhm. Kufanya makeup sijui ndio. Mm.
Kwa hiyo yani jitafute.
Mhm.
Kuna mtu ndani yako yupo, mtoe.
Mhm. Kuwa wewe.
Kuwa wewe, tambua vipaji vyako, vipawa vyako. Kuna mtu tu maneno pepe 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 anaishi.
Mhm.
Tafuta namna. Kuna mtu huyo anaongea, anajua kuunganisha watu, anajua kufanya nini, anaenda.
Mm. Ndio.
So find purpose yako, kusudi lako, tafuta kile kitu ambacho wewe ndio unakijua sana, nenda nacho.
Mm.
Unakipenda sana, nenda nacho.
Wewe nenda nacho hicho hicho.
Uwe ni mother, single or married or double.
Mm.
As long as wewe ni mwanamke.
We pambana tu.
Pambane.
I say, serikali ilikuwa ina haki ya kukuweka kwenye kamati ya mjumbe siku ya wanawake.
Usinirekodi mimi sasa.
Sasa Dina, mimi umwambie yule anatazama sasa hivi akitaka tumesema ni vuruga ya uhondo. Mhm.
Tamu kunoga.
Uko paka hapo. Sasa tupe location yule anayetazama sasa hivi ni wapi, akija hapa kwenye mitandao ya kijamii unapatikanaje, kuoda labda kama ni chakula nini, mambo yanakuwaje?
Sisi tuko Mbezi Beach, White Sand Road.
Mhm.
Namba yetu ya simu nitakupa.
Ehe.
Wakipiga tu hiyo namba, wanapiga, wanatoa oda.
Mm.
Kwa sisi tunapenda utuambie unataka kula nini tukupikie.
Mm. Mm. Mhm. Mhm. Aise, hongera.
Na ukifika tu mzigo unatoa mezani.
Mm.
Sio umefika sasa ndo tunaanza kukata nyanya, hapana.
Hapo kwa hapo. Mm. Mm. Mhm. Ukifika mzigo unakuwa tayari, tunakula.
Tunakula cha moto, ugali umesongwa muda huo huo, yani hivyo.
I see.
Mimi sipendi vitu vilivyokaa vya kupasha pasha.
Mm. Mhm. Na inakuwa havina taste.
Napenda chakula kama cha nyumbani yani, na hapa ni kama nyumbani.
Mm.
Si unaona mazingira yalivyo.
Nimeona mazingira kwa kweli.
It's like home. Tunakusetia kama uko kwenu.
Nimeenjoy. Mimi nitakuwa mgeni wako mara kwa mara.
Karibu sana, karibu.
Nitakuwa nakuja na timu yangu hapa.
Joyce, pambana mama. Pilipili. Mbona pilipili sio kali?
Dina bana, mimi nikushukuru.
Yaani asante.
Asante sana, nimeenjoy, nimefurahi, nimejua mengi kutoka kwako.
Anakimbia mapambano. Pilipili sio kali sana. Ila kuna sehemu kali, kuna sehemu sio kali.
Na niweze tu kukuambia all the best.
Thank you.
All the best, tunakutakia kila laheri na tutakaribia tena siku nyingine kuja kuzungumza mengine.
Asante. Haya mama.
Asante sana. Huyu alikuwa ni DinaMarios, mwanadada mpambanaji kwa kweli, ni amekuwa inspiration kwa wanawake wengi sana hapa Tanzania. Hivi Dina, unaonaje tukakuwekea bango lako pale posta?
Mimi nitashukuru, si kwa gharama zenu eh?
Wanawake tunaamua kukuwekea.
Wekeni.
Basi saa hilo limeisha, tutakaa kikao chetu wanawake kuangalia tunafanyia, sababu ni mwanamke ambaye anatuinspire kweli kweli. Basi sawa, mimi niweze kusema nikushukuru sana wewe ambao umetenga muda wako kutazama kipindi hiki.
Thank you.
Tulikuwa Uhondo Mapishi hapa Mbezi Beach, tumekula hapa, tumefurahi na jamani, tumekaribishwa na supu.
Wewe si ushakunywa supu?
Nikwambie tu tumekaribishwa hapa na supu. Yaani tunamalizia hapa, mambo yalikuwa bull bull. Nikushukuru sana, lakini nishukuru crew nzima ya Pishi Letu. Nimshukuru mtumishi kwanza wa Mungu ambao ni sponsor yetu namba 1, Kuhani Mwalimu Musa Richard Mwacha, asante sana. Lakini nimshukuru Director Mzava, asante sana Director Mzava, pamoja na amesema kwenye sehemu mbili, ni mpiga picha na director. Lakini pia nimshukuru producer Jeffrey Moses Kalunga, lakini bila kumsahau Uncle Jimmy, asante sana Uncle Jimmy, umehakikisha kila kitu kimekaa bulbul. Thank you so much. Mimi niseme tukutane tena next time. Naitwa Salma Juma. Kula kujilamba. Leo tumejilamba hapa Uhondo Mapishi.
Woyo woyo.
Kuja ufanye uje. Bye bye.